Ukayaamini, halafu ukayaweka kwenye maombi, halafu ukaimba nyimbo zinazofuatana na hayo maneno, hiyo aura inaongezeka, huo utukufu unaongezeka. Ndio maana hata wale ambao mna neema ya kuponya, kabla hata hujamgusa mtu tayari nguvu ya Mungu imeshamfikia, kwa sababu that is the aura, the glory that surrounds you inafanya kazi. Utukufu unaokuzunguka unatokana na wewe kujitambua. Lakini wale ambao wanangoja mpaka nitakapoomba siku 20 ndipo, mpaka nitakapokuwa mtakatifu sana ndipo, mpaka nitakapofikisha miaka 2 ya wokovu ndipo, mpaka hao hawajajitambua. Utukufu wao upo lakini hauonekani. Sasa unaweza ukawa unafanya biashara, nuru ya kuzuka kwako haionekani kwa sababu huna maono na biashara ile, upo tu alimradi siku zipite. Roho yako haipeleki sauti yoyote, haipeleki signals kama redio zinavyofanya, haipeleki mawimbi kwenye ulimwengu wa roho. Bwana Yesu asifiwe sana. Mfano tu mzuri, si huwa mnasikia wakati mwingine watu wanakuja wanasema, yani nimejisikia tu nije hapa. Unafikiri wanajisikia kuja hapa kwa sababu ya nini? Endapo mimi itatokea kuna siku nimekata tamaa, hao ambao wao wanajileta tu hawatajileta. Labda aweko mwingine ambaye atachukua nafasi hiyo ambayo mimi katika kipengele hicho nimekata tamaa, basi na yeye afanye kwa niaba yangu, ndipo itatokea. Wanaokuja hao they get the signals zinazoachiwa kwenye ulimwengu wa roho na mtu anayebeba maono ya eneo lile, au pia na wale walioko pale. Na ndio maana nawasihi, hebu sote tuwe na fikra kulifanya kanisa hili liwe kanisa la maelfu. Usiweko mwingine unayesema kwani tukiwa hivi tu wachache, kwani kuna nini? Kufanya hivyo unatuharibia. Hebu tukubaliane sote. Kwa hiyo field, magnetic field huko kwenye ulimwengu wa roho, nikitumia neno la physics, inaongezeka, itawavuta wengi. Punga mkono kama unanielewa. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo hivyo ndivyo inavyokuwa. Hata wewe unaposimama hapa, una duka, unauza, kuna kitu kinachoenda kwenye ulimwengu wa roho kwa sababu ya yale maono ulionayo, kwa sababu na ile imani ulionayo juu ya hiyo biashara, kinachoenda kwa watu. Na biashara pia ni kitu cha rohoni. Umesikia sahihi? Usishangae. Nimesema hivi, hata biashara ni kitu cha nini? Kinazaliwa na wewe, na wewe ni mtu wa rohoni, na umeambiwa ukatawale. Kwa hiyo unatawala kupitia biashara yako. Genge ni kitu cha rohoni, umeambiwa ukatawale. Ile ajira yako ni kitu cha kawaida tu, lakini wewe kushika ofisi ile ni kitu cha rohoni. Una serve as a spiritual entity pale. Kwa hiyo unavyokaa pale kuna kitu kinaendelea. Sasa ukiinuka, nuru yako itang'aa. Kwa hiyo pale wako wanaofanya mambo yao kwa uchawi, wewe hautafanya mambo yao kwa uchawi, lakini nuru yako itang'ara, na kama kuna ambaye ni giza atakimbia nuru ya kuzuka kwako. Bwana Yesu asifiwe sana. Acha yale maisha ya kiroho ya kinyonge, kwamba mpaka tukupe mafuta utembee nayo mafuta tuliyoyaombea. Umechagua kurudi kwenye kiwango cha chini. Mpaka kuwe na chumvi tuliyokuombea, umechagua kurudi kiwango cha chini.
Mpaka kuwe kuna kitambaa nimekiombea, mpaka labda kuwe na bangili nimeliombea nimekupa, na umelinunua kwangu kwa shilingi 10,000 labda. Hapana, wewe roho yako, wewe ni mwana wa Mungu, jitambue hivyo. Na unapokweko pale ukawa tayari unajitambua, unajielewa, hauna wasiwasi na mazingira. Nimefahamu yule pale alienda kwa waganga na kuna watu wamekuja kuniambia. Sina hofu, najijua mimi ni nani. Maisha yangu yamefichwa ndani ya Kristo katika Mungu, na yeyote atafutaye maisha yangu, maisha yake yatarushwa mbali kama kutoka kwa teo. Kwa hiyo mimi najielewa, na kama nakuwa najielewa namna hiyo, basi ndio maana yake nimeinuka. Na kama nimeinuka, neno la Mungu linasema katika mstari wa 3, katika mstari wa 2 amesema, tazama giza litafunika dunia na giza kuu litazifunika kabila za watu, bali Bwana atakuzukia wewe na utukufu wake utaonekana juu yako. Hawa sio kwa waliovunjika moyo. Hii haitokei kwa waliojivunjikia moyo, waliojikatia tamaa, wanaokuwa hawajielewi. Ni kwa wale wanaojitambua wao ni nani. Utukufu utawazukia na utukufu utaonekana juu yao, na mataifa wataijilia nuru yako, na wafalme kuujia mwanga wa kuzuka kwako. Ndio linatimia lile neno alikuwa anatuambia mtumishi hapa. Hivi wewe huko unakokaa, huko unakofanyia kazi, kuna watu wanaweza kutamani maisha yako? Watatamani maisha yako kama tu umezuka. Ngoja niwaambie hata ninyi wadada, usiridhike tu na kwamba umeenda saluni. Kinachofanya uonekane sio saluni. La sivyo watu wataona kama vile umejifunika tu unga wa Pemba, wameutwanga twanga umejifunika. Kumbe wewe umeenda kulipa pesa nyingi sana saluni. Lakini kinachokufanya uonekane ni ndani, kutokea ndani. Uzuri wako ni kutokea ndani, wala sio yale maumbile ulionayo, kwa sababu roho yako ndio inayovuta. Mvuto wa maisha yako unatokana na roho yako. It's when you arise. Acha kujiona duni kwa sababu tu umetafuta kupungua uzito. Acha kujiona duni kwa sababu tu umeshindwa kulipia msuko wa 70,000 100,000. Acha kujiona duni kwa sababu tu umeshindwa kuchukua Brazilian hair. Kwanza hizo nywele zingine mnazonunua madukani, unajua ni nywele za watu. Hivi mnaelewa? Zingine zinatengenezwa viwandani, hizo there is no problem. Lakini zingine ni nywele za watu. Mnapendeza ndio, lakini ni hatari. Usivae hilo wigi lako bila kuliombea. Otherwise you put on the spirit of that person. Kama huyo mtu ni mzinifu, na wewe unaanza kuwa na mawazo ya uzinifu. Ulikuwa na msimamo, misimamo inaisha. Kama huyo alikuwa na magonjwa, magonjwa yanaanza kuja juu yako. Ndiyo, hii ni nywele ya mtu kabisa. Kwa hiyo yeye alivyo na roho zinazomsumbua zinahamia kwako. Kwa hiyo tusivae kama wanavyosema wengine, wachungaji wengine. Hapana, vaeni tu, lakini sanctify everything. Chochote kifanyacho kifanye kwa imani. Lakini kama unashindwa kuwa na imani ya namna hiyo, bora uache tu. Mbona mimi namfurahia tu mke wangu, si mnaona? Unaweza ukaacha tu. Bwana Yesu asifiwe sana. Sio lazima. Unaenda kupoteza laki yako moja, ungeweka mtaji. Wengine sana ni kwa hela ya kupewa. Laki nzima ununua Brazilian hair. Kiatu chenyewe hakiendani na chenyewe unaenda kuomba.
Ukiona Brazilian hair lazima na kiatu kieleweke, na gauni unalovaa, usutu unaovaa ieleweke, la sivyo utakuwa unaweka uchafu tu. Punga mkono. Tunaelewa na wana wa Mungu? Haya mambo ya uzuri haya, unaweza ukawa unapoteza hela zako bure tu. Wewe muamini Mungu, simama. Na shida ya hawa wanaume ambao mnafikiria atakuona, haujui atakuja nani. Ndio nakwambia haujui. Mwingine anaogopa hivyo unavyojipamba sana, lakini moyoni aliwaza kuoe wewe, ila anaanza kuogopa hivyo unavyojipamba. Kwa hiyo ni vizuri wakati mwingine kuwa moderate, kwa sababu huyo anayekuja humjui. Na hata hivi tunavyosema hapa kanisani, hakuna shida, unaweza ukavaa suruali, unaweza ukafanyaje, lakini jamii ya walokole wa Tanzania bado hawana imani sana na mambo hayo. Kama utaenda mtandaoni utaona malalamiko ya maaskofu wanavyosema mambo mengi. Sasa you never know who wants to marry you, ana imani ipi? Anaweza akawa na shida hiyo. Utaniambia kama yeye basi mimi, lakini ndiye ambaye anataka akuoe, hao wengine hawajakuona. So kwa sababu ni jambo linalowakwaza wengine, usiwe na ujasiri sana wa kila jambo. Mambo mengine unafanya kwa hesabu. Sisi hapa hatujasema kwamba suruali utaenda mbinguni, lakini ni kutegemea na watu wenyewe. Suruali utavaa na mbinguni utaenda, wala haina shida, lakini watu wenyewe anaweza hakutafsiri vibaya kwa sababu tu. So bado hujaolewa, usiwe na ujasiri sana juu ya mavazi ambayo watu wengine wana mashaka nayo, kwa sababu humjui atakayekuwa mmeo. Ukishaolewa pia msikilize mmeo, kama hataki achana na masuruali, vaa anavyotaka. Lakini kama kuna mwingine alimwambia mimi nilikuona ukiwa unavaa suruali, siku hizi kwa nini unavaa tu masketi? Ukiona hivyo vaa, si ndivyo mume wako anavyotaka? Wanawake wengine ni wabishi, hamtaki kufuatisha ambacho mume wako anataka, na hicho ndio kinachofanya ndoa zenu zinakufa. You have to be submissive to your husband. Hayo ndio maisha. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Punga mkono. Mchungaji anakuwaga sio wa kiroho sana, lakini hayo ni ya kiroho. Kama yanafanya watu wanashindwa kuendelea na Yesu, ni ya kiroho. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo Biblia inaendelea kusema ukifanya hivyo, ukiinuka. Angalia mstari wa 11. Malango yako yatakuwa wazi daima, hayatafungwa mchana wala usiku, ili watu wapate kukuletea utajiri wa mataifa na wafalme wao wakiongozwa pamoja nao. Umeona? Hii ina maana vitu vyako vitanyooka hivi, malango yatakuwa wazi. Angalia mstari wa 21. Mdogo atakuwa elfu na mnyonge atakuwa taifa hodari. Mimi Bwana nitayahimiza hayo wakati wake. If you arise, you shall be great. Hakuna aliyeokolewa na Bwana akapewa Roho Mtakatifu akafanywa mwana wa Mungu, Mungu akawa amekusudia awe mtu mnyonge. Hakuna. Wote tuna wito wa kuwa watu wakuu, ili Mungu atukuzwe kupitia maisha yetu. We are called to greatness. Hebu sema amen. Na ndicho unatakiwa kama we ni mama na baba wa watoto, uwe unatamka asubuhi unapokumbuka, mchana unapokumbuka, hata usiku juu ya wanao.
Tamka juu yao greatness, ukuu. Biblia imesema watakuwa watu hodari duniani, wanao wakiwa hodari duniani. Moyo wako unakuwa na furaha. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo watamkie kila mara, kila siku, na ukiwa na nafasi waweke mkono. Endelea kutamka hivyo juu yao. Bwana Yesu asifiwe sana. Wabariki na Mungu atafanya. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Hebu labda niwaambie upande wa pili huwa wanafanyaje. Unaposikia mtu amelogwa, unajua maana yake ni nini? Roho yake inakuwa tumie neno zuri la Kiswahili, inapoozeshwa. It is made impotent. It is paralyzed. Kwa hiyo roho ya mtu kama umelogwa, roho yako inafifishwa. Umepata neno zuri. Unafifishwa. Ufahamu wako hauwi ule ule, na uwezo wako wa kawaida hauwi ule ule. Ndio unashangaa darasani unakuwa mzito, unashangaa kwenye mambo mbalimbali unakuwa mzito. Sasa Mungu anaposema arise, rise up, ni kwa nguvu ya kwake inayo override uchawi ule, na inakutaka urudi uwe vile ulivyotakiwa kuwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Sijui mnanielewa na nyewe wa Marekani. Msidhani kule Marekani hamna uchawi. So you have to understand this. Kwa hiyo unatakiwa kufanyaje? Ku override, kuja juu ukashinde kila ambacho shetani anafanya dhidi ya maisha yako. Hebu sema amina, punga mkono wako. Hallelujah. Amen. Basi unaweza ukasimama sasa. Natamani leo hii ukiwa nyumbani ya tafakari maisha yako, na popote unapoona hauko kwa kiwango chako, hata kile tunachokiwaza mwenyewe, basi amua kuchukua hatua. Afya yako, uchumi wako, huduma yako, maisha yako ya kiroho, kila kitu. Kama unajijua huwa toka Jumatatu mpaka Jumapili huwa husomi Biblia, kuinuka ni kuamua kuanza kusoma Biblia angalau hata sura moja kwa siku. Kama huwa huendi kanisani, basi leo umebahatika kuwepo kanisani, kuinuka maana yake ni kuanza kuamua kwamba sasa nitakuwa naenda kanisani. Kama huwa hushuhudii watu wakaokoka na ukawaleta kanisani, basi kuinuka maana yake ni kuanza kushuhudia watu na wakaja kanisani. Fanya review, hivi kanisani ninaleta sadaka kiasi gani? Kama unaona kwamba huwa hutoi sadaka vilivyo inavyotakiwa, kuinuka maana yake ni kuchukua hatua. Uanze kuwa unatoa sadaka inavyoeleweka. Kuna magonjwa, kuinuka ni kusema no kwa magonjwa. Kuna madeni, ni kusema no. Lakini wakati mwingine madeni na vitu kama hivyo vinakuja kutokana na aina zetu za maisha. Maana yake unabadilisha namna unavyoendesha maisha yako.
Madeni yataisha yenyewe tu. Lakini pia kwa wengine inahitajika nguvu ya Mungu. Nyosha mikono yako miwili juu. Hebu zungumza na Mungu wako wakati huu. Sawa sawa na ambacho umekisikia, zungumza na Mungu wako.